Success ambayo mtu anaipiga kwenye maisha huwa inafanyika au inapigwa kwenye nyakati ngumu ambayo kila kitu hakiko sawa. Wakati ambao kila kitu hakipo sawa ndio wakati ambao mtu ana uwezo wa kupiga hatua. Usione mtu anainuka jina lake linakuwa kubwa au anafika mbali ukafikiri kuna mahali palikuwa na comfort zone alafu vitu vyote vikawa vinakuja for free. Hakunaga nafasi yoyote ambayo Mungu atakupa ambayo haina vita au changamoto yoyote ukapiga hatua. Success will come in times where there is trouble, where there is problem, where there is every kind of structure that is fighting against you. Ndio wakati ambao Mungu atakuinua au ndio wakati ambao utakutana na baraka ya kitu fulani unakifanya. Kwa sababu design system ya Mungu ni kuonyesha nguvu zake, na nguvu yoyote ukisikia nguvu inadhihirika wakati kuna upinzani. Ndio maana Mungu anataka kujiinulia mashujaa. Ukisikia Mungu anataka kujiinulia mashujaa, maanake ni watu wanaoshinda vita. Kama hakuna vita unayoishinda, tafsiri yake ni kwamba huwezi kuwa shujaa. So you fight and you win. Unapotaka kuwa ni mtu mwenye matokeo au kupiga hatua kwenye eneo lolote lile, kumbe ni lazima ujue utakutana na vita, utakutana na changamoto, na vile ambavyo utafanikiwa wakati wa hiyo changamoto ndio itakuwa ni alama ya wewe utakuwa nani. Na ndio maana mtu akishafika mahali akasema sasa nimepiga hatua, ndio siku anaanza kukwama. Kwa nini? Kwa sababu every battle and every victory takes you to another level of battle. Yaani ushindi unakupeleka kwenye ushindi mwingine, na vita moja inakupeleka kwenye vita nyingine. Kwa ukishinda vita hii inazaliwa vita nyingine. Kwa kama mtu alisema labda mimi nikiwa na milioni 10 nitafanya hivi, akishafika na milioni 10 anakutana na ugonjwa wa milioni 10. So inapaswa either aendelee na matatizo au aendelee na kile alichokipanga. Nini ninachojaribu kumaanisha ni kwamba hakutakuwa na kitu chochote kikubwa cha kudumu kitakachozaliwa kwenye comfortable zone. Chochote utakachokiona mtu amekifanya au hatua yoyote utakayoiona mtu amepiga ni wakati ambao vitu vyote haviko sawa, ndio mtu alipiga hatua. So usimwombe Mungu alete nyakati nzuri, kwa sababu wakati wa nyakati nzuri hamna kitu utafanya. Muombe Mungu kwenye hizo hizo nyakati ngumu ndio ufanye vitu vikubwa. Umewahi kuona wanandoa wanagombana alafu mara baada ya miezi mitatu nakuta kuna mimba? Unajiuliza ni kwamba nini kilifanyika mpaka yani kwenye hakuna wakati unasikia hata wakati wanakuja wanashuhudia wanakwambia miaka mitatu sisi hatukuwahi kuwa na amani kwenye ndoa yetu, na kwenye miaka mitatu kuna watoto wawili. Unajiuliza kumbe nyakati ngumu na nyakati za hatari ndio kuna vitu vizuri huwa vinazaliwa. Na ndio maana lazima ujue kutumia nyakati ngumu kupanda mbegu njema, ili nyakati ngumu zitakapoisha mambo mema yazaliwe. Kwa sababu usipotumia hiyo advantage ya hard times, ina maana hata hard times zikiisha utakuwa hautavuna chochote. Umewahi kuona mtu anakuambia hivi, nimeokoka ndio mambo yameanza kuharibika? Ni kwa sababu katika ubaya wake hakuna wema aliyoupanda. Lakini fikiria mtu aliyekuwa anatoa misaada kwa watoto yatima, anasaidia wasiojiweza, anahurumia wajane, haleluya, anasaidia, anafanya kile anachokiweza. Huyu mtu akija kuokoka, I'm telling you, ni tofauti na mtu ambaye alikuwa na roho mbaya na chinja chinja watu. Yule mtu anaweza kaokoka ndio akaanza kuona roho za mizimu. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya mbegu aliyoipanda katikati ya ubaya. Usisahau kuna mbegu njema. Ngoja nikwambie, itakusaidia. Kuna asali katikati ya mzoga. Usiangalie mzoga pamoja na funza peke yake. Usisahau hata pale nyuki wana uwezo wa kwenda wakala, alafu wakazalisha nini? Asali. So kwenye kila chema unachokiona kuna mabaya sehemu yake, lakini inategemeana na maturity na uwezo wako wa akili. Na ndio maana kama unataka ukae na watu walio malaika, walio wakamilifu, walionyoka, hautawapata, kwa sababu vitu vyote vizuri unavyovitumia hapa duniani vimezalishwa kutoka kwa watu wabaya. Kwa usibakie kuhukumu kila mbaya unayemwona. Katika ubaya wake kuna mema ambayo wewe unafaidi. Okay, kwa mfano tuseme tajiri wa kwanza wa Tanzania hajaokoka, na mimi na imani yeyote aliyeko hapa akienda kumshuhudia hataokoka. Sasa hivi hapa wote kwanza hutafunguliwa geti. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya gari uliyoenda nayo. Kwa sababu hapa nani hapa ambaye ana uwezo wa kukodi Rolls Royce? Uwezo hata tu kukodi basi, na wakuamini wakupe masaa yote, na uende kwa msafara, ndio watampigia simu atakwambia Mheshimiwa Mo, nini kimetokea? Kuna ugeni mzito, kuna Rolls Royce 3, kuna V8 za mwaka huu 4 ziko mlangoni, tufanyaje? Atasema subiria, hebu nijue ni nani anakuja. Atapiga simu kwenye mifumo yote ya serikali, wasema mtu huyu hatumtambui. Unafikiri atanyamaza? Hata nyamaza kutokana na vitu ambavyo viko nje. Sasa ndashuke hapo, mchungaji amwambie Yesu anakupenda. Anaangalia, anasema kwa kweli huyu ana njaa. Unajua kuna mtu ukienda ukimhubiria saizi Yesu anakupenda, anaangalia namna ulivyo navyo, mawigi ulio nayo. Ndio kwa sababu namwambia Yesu anakupenda alafu nafanya.
Anajua huyu nimsaidie mawigi ya Santa Lucia. So, sasa pamoja na kwamba atamkataa Yesu uliye naye, lakini ukirudi nyumbani unaenda kutumia sabuni yake ya Mo. Pamoja na kwamba hajampokea Yesu uliyeenda kumhubiria, utaenda kutumia nini? Maji yake. Listen, kwa hapa wote tulipo sasa hivi hakuna mtu mwenye uwezo wa kukataa product zote za Mo. Taka au kwa kutokutaka. Mtu yoyote. Okay, kwa mfano, ngoja nikupe tu mfano, this for good. Ni nani ambaye anaweza kumresist asisikie kabisa habari za Diamond Platnumz? Mzee, unamfahamu mtu anaitwa Diamond Platnumz? Ikiwa mzee wangu pale anafahamu Diamond Platnumz ni nani, bila shaka wote huyu ameokoka sana, anampenda Jehova Jireh, Jehova Shammah, El Shaddai. Unafahamu Diamond? Now unahitaji kulipa mabilioni ya pesa. Invest milioni 500 kwa mfano, ili Tanzania msikie, ili wewe usimsikie pia, invest the same money. If person invest, kama mtu ana invest labda bilioni 1 ili umsikilize, ili na wewe usimsikilize, lipa bilioni 1, hautamsikiliza. Now hata usipotaka kupiga makofi, utake kumsikiliza usitake kumsikiliza. Mimi nakumbuka nilikuwa nimejaa roho wa Bwana, hebu sema amen. Nilikuwa nimejaa roho wa Bwana siku hiyo, ninatoka maeneo ya hapa Mlimani City. Wakati huu umetoka ule wimbo kamata kamata kamata. Mimi napita naenda kuhubiri Injili, haleluya. Nashangaa wadada wanakatika maviuno, kamata kamata kamata. Ule wimbo sijawahi kusahau hadi leo. Haya, wewe ingia TikTok au Instagram. Ukipita Instagram 15 haujamsikia. We Instagram ni ya shangazi yako na bibi yako, haipo Tanzania. These people are paying millions, they are paying billions. Now usifikiri kwake ni mabaya tu, kuna mema. Yeyote unayemwona amepanda juu, Mungu haruhusugi mabaya peke yake, anaruhusu na mema pia. Nini ninachojaribu kumaanisha? Unapopitia nyakati ngumu, panda mbegu njema. Utakapovuka hicho kipindi, hizo mbegu zitakuwa zimeota. Panda mbegu njema ili siku ikitokea yale kipindi, kwa sababu kila kipindi kina majira yake. Kila wakati Biblia inasema hivi, kila jambo kwa wakati wake na majira yake. Je, mgogoro utakapokuwa umeisha, ulikuwa umewekeza? Je, shida zitakapokuwa zimeisha au msimu utakapokuwa umeisha? Unajua shetani anatumia mafarakano na uharibifu fulani ili kuteka our time. Ni kitakachokusaidia ni wewe utakapogundua kwamba hiki kinachofanyika ni ujanja wa shetani. Hii biashara inayumba ili shetani ale muda. Okay, wakati hii inayumba unafanya biashara gani nyingine? Lazima uwe a person of alternative to any distractions moments.